Serikali kuu imeweka shilingi milioni 200 katika mpango wa kuhamishia waathiriwa mafuriko kaunti ya Tana River katika maeneo salama. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa maeneo kame na maendeleo ya kikanda nchini Peninah Malonza. Katika ziara yake kaunti ya Tana River katika kuidhinisha ugavi wa chakula na vifaa vya msaada kwa wakazi walioathirika na mafuriko, waziri huyo ameitaka asasi zote za serikali na mashirika kuunganisha juhudi za kuwasaidia Wakenya ambao wameathirika na mafuriko.
Hatutashindia jambo moja. Kila siku maji El Nino, hatuna chakula, tumehama, watu wetu wameenda, mifugo imeenda. Hapana, suluhu ipatikane. Na suluhu inapatikana namna hii. Jambo la kwanza katika kaunti hii, serikali imeweka milioni 200 ya kuhakikisha watu watahamishwa kutoka kule kuna maji wapelekwe juu. Nisisikie mmoja akisema hataki. Ukisema hutaki, maji ikikupata hapo hakuna serikali itakuja hapa. Leo hii ni William Samoei Ruto ameleta chakula hapa. Katika kaunti pia tumwambia gavana alete kitu kidogo. Ndio leo hii yetu ikiisha yake ingie. Vile vile partners wako tumeambia nao walete yao kidogo. Ndio kila siku iwe ni mvua ya baraka ama namna gani? Tunataka tukija hapa, ninapopeana hii kidogo ya rais, nisikie partners wametoa ngapi, nisikie county imetoa ngapi. Ndiposa nijipime hata nikitoka Nairobi nalete ngunia 2 ama nalete ngunia 1000.
Wakati huo huo, mbunge wa Galole Saidi Ribai ameitaka serikali kuongeza msaada wa kifedha kaunti ya Tana River kukabili athari za mafuriko, huku akisema takriban shilingi milioni 300 inahitajika katika kurekebisha shule zilizosombwa na mafuriko kaunti hiyo. Hayo yamejiri huko seneta wa kaunti hiyo ya Tana River Danson Mungatana akitaka kuwekezwa kwa suluhu ya kudumu kupitia ujenzi wa mabwawa mapya kudhibiti makali ya mafuriko.
Tunaona sehemu nyingine kama Nairobi imepewa ufadhili kuhusu pesa kupitia CDF, pesa nyingi zaidi kushinda sisi. Hapa nimekuja tukapata mashirika ya serikali wamesema takriban kuanzia kutoka Bura, Galole mpaka Garsen tunahitaji takriban 300 million za kurehabilitate schools peke yake, na sisi hatujapata msaada wowote.
Sisi tumeungana kama viongozi wa Tana River na tumeshikana na viongozi wa Garissa. Tumeiomba serikali kuu itutengezee damu ingine, manake haya maji siyo ya kawaida, na tusipopata damu ya kushikilia haya maji itakuwa ni hasara mwaka huu, hasara mwaka ujao.
Katika ziara yake, Waziri Malonza amegawa msaada kama vile mchele, maharagwe, unga na magodoro miongoni mwa bidhaa zingine katika kambi ya Mnarani, kata ya Makere, kwa waathiriwa wa mafuriko kaunti hiyo. Dennis Maithia, KYTV, katika kata ya Makere, kaunti ya Tana River.